Hii ni Sister Asta. Riwaya hii imeandikwa na kutungwa na Abyas Mzigua, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70. Imeleta kwenu na sisi hapa SimuliziClub, tunaopatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la SimuliziClub. Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ili kuendelea kupata burudani mbalimbali za simulizi kama vile chombezo, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi. Hapa pa Simulizi Club. Ingia sasa YouTube, andika neno SimuliziClub na utakuwa moja kwa moja kwenye uwanja safi na salama wa simulizi zilizosimuliwa kwa makini na wasimuliaji wenye uwezo wa kipekee. Sehemu ya pili, mpango wa Dox unaenda vema. Anampokea Debora Laswai vizuri tu pale stendi ya Mbezi, lakini linatokea la kutokea. Kuna mtu anakuja anamuuliza Sister Asta yuko wapi? Huyu Sister Asta ni nani? Ingia hii hapa sehemu ya tatu kumtambua Sister Asta. Begi lilokuwa likinyoshwa kidole na kuelekezwa ni la huyo mtu wa Sister Asta lilikuwa ni begi la Debora. Sikuwa nikimuelewa yule mtu anaposema ni mmiliki wa jina hilo waliokuwa akilitaja. Jina la ajabu kwangu, Sister Asta. Hili ni begi la mgeni wangu, ameingia msalani mara moja. Nilijitetea kwa wasiwasi na mashaka ya hali ya juu. Yule mtu akakurupuka na kusimama juu, akapitisha mkono wake nyuma ya kiuno chake na kuniuliza, vyoo viko wapi? Macho yangu hayakuacha kutumbuka kulia na kushoto. Kule nikamuonesha uelekeo ambao nilielekezwa na mhudumu. Sikuwa na hakika kama Debora alikuwa ameelekea huko. Kitu pekee kilichokuwa ndani ya hisia zangu muda huo ni kutamani kupata penyo na kukimbilia nyumbani. Tamaa yote ilishaanza kunitokea puani. Kama nikuonekana mdhaifu na Debora, basi nilikuwa lazima anihesabu hivyo mara mia yake kuliko ile sintofahamu iliyonikumba. Yule mtu hakwenda popote wala nini. Aliendelea kusimama na kuangaza kwenye njia itokayo msalani huku mikono yake ikiwa imepitishwa nyuma ya kiuno. Zilivyokatika dakika mbili, akarudi pale kwenye kiti na kuchukua begi la Debora. Akalifungua. Mimi namtazama tu, sina la kufanya. Akaanza kutoa nguo zilizokuwa ndani ya begi lile na kuzimwaga chini. Akili yangu iliendelea kuziona ni nguo za kawaida mpaka alipoikamata mojawapo na kuiweka juu ya meza. Ni kipande tu cha kitambaa. Hazikuwa nguo kamili. Kipande kilichokatwa ambacho hakijashonwa. Jamaa alinitazama kwa muda huku na mimi nikimwangalia. Nilikuwa nikihisi joto la ghafla kwa sekunde zile. Mkuu, Sister Asta ametoweka. Tuko na mwenzake. Mara yule jamaa akawa anatoa ripoti. Kuna mtu alikuwa akiongea naye huku akigusa sikioni mwake. Kuna kifaa kilifungwa katika lile sikio. Mimi sio mwenzake. Nikataka kumkana Debora. Yule jamaa akaitoa simu yake mfukoni na kunionyesha picha. Picha ya mimi nikiwa na Debora. Nimekumbatiana naye. Kilikuwa ni kile kitendo kilichofanyika punde tu baada ya Debora kushuka katika basi. Tulipigwa picha na ndio ile iliyokuwa mbele ya macho yangu. Kijana, nachukia uongo kuliko dhambi yoyote duniani, na hakuna wakati ambao unatakiwa niogope kama wakati ninapochukia. Yule jamaa aliongea huku akinikazia macho kwa ukali, kisha akatoa amri. Inuka twende. Twende wapi? Niliuliza. Sasa nilianza kutetemeka. Niligeuka na kuangalia watu waliokuwa ndani ya ule mgahawa ili kuona namna yoyote ya kupatiwa msaada. Jamaa akatoa kitambulisho na kupaza sauti kwa nguvu. Mimi ni afande kutoka kituo cha kati. Unatuhumiwa kwa kosa la mauaji. Mauaji? Nimemuua nani mimi? Mimi wa kuua mtu ili hali hata kuku tu kumnyonga siwezi. Ukatili huo ni utolee wapi? Maswali kibao yalimiminika kutoka kinywani mwangu. Wakati huo suruali ilikuwa imekishwa na kuvutwa kama gunia. Yule jamaa alikuwa na nguvu sana. Nilijaribu kujitikisa kidogo, akanitandika kibao cha mgongo. Nikahisi ni kipande cha mtu kimeniangukia. Nilitulia mwenyewe, sikutikisika tena. Nje mgawa nikaingizwa kwenye gari nyeusi yenye vioo vyeusi ti. Hii ndio siku ya kifo changu, niliwaza. Gari lilianza kuondoka huku pembeni yangu akiwa yule jamaa. Hapo sasa Nilianza kuona ramani kamili ya kifo changu. Tamaa za kijinga zilikuwa zikienda kuniponza. Niliona kabisa mwanamke niliyetokea kumwamini akiwa ametumika kama chambo cha kuniingiza katika mikono ya watu wabaya. Suluba iliendelea nikiwa mule mule ndani ya gari. Niliminywa mbavu na kile kipande cha mtu kikitaka nieleze Sister Asta ni nani kwangu. Yaani akihitaji ajue uhusiano wangu na Debora. Alipoligusa neno uhusiano, nikapata picha nyingine kwamba pengine wale walikuwa ni watu kutoka kwa mjomba wake na Debora. Yule alisema ni mwanajeshi na niwe makini kwani ni mkatili. Nikaanza kulia. Tayari nilikuwa nikichora picha ya jambo moja likipotea kati ya mwili wangu, wanaume au uhai. Nyamaza dogo, huku kwenye ulimwengu wetu hisia zipimwi kwa machozi. Nikakoromewa. Sister Asta anakulipa kiasi gani cha pesa? Swali lingine la kushangaza likaja upande wangu. Pesa? Nilishtuka. Sijakaa sawa, konzi la kwenye ubavu wa shingo likanipa salamu za utambulisho. Dogo, nimekwambia hakuna kitu sipendi kama uongo. Uelewi? Bado nilikuwa nimepashika pale kwenye shingo palipokuwa pameweka uvimbe wa ghafla. Mwendo uliendelea kuwa wa vipigo na maswali nisiyoyaelewa hadi gari ilipopiga breki. Iliposimama tu, ule mlango wa upande nilioketi ukafunguliwa. Kisha nikasukuma kwa nguvu. Ulitumika mkono mmoja tu, ila nilirushwa nikapeleleka kama roba la pamba kuangukia mchangani. Sijajizoa niamke, tayari mkono ulishanikamata mgongoni. Ulinikamata shati langu mpaka ngozi. Nilihisi maumivu yake, nikawa naburuzwa. Japo ulikuwa ni usiku tayari, lakini nilipoyainua macho yangu mbele, nikaona kituo cha polisi. Yule jamaa akiwa ananipeleka kwa mwendo wa kuzolewa, aliniingiza ndani ya jengo lile la sheria ya makosa. Ajabu, kufika mapokezi akaanza kupigwa saluti kavu, saluti za kutowekewa mkono kichwani. Nipatieni chumba, akakoroma kwa sauti yake yenye kutetemesha. Haraka akatoka askari aliyekuwa akitembea kwa mwendo wa kukimbia na kukatiza mbele yangu. Alionekana ndiyo mwandaji wa hicho chumba kilichokuwa kimehitajiwa. Niwekee kiti na glasi ya maji yenye chumvi, jamaa akatoa maagizo. Kisha tukafikia kiza tukiwa mule mule ndani. Sikuweza kuona lolote. Nilikuja kushtushwa tu na mlango kufunguliwa. Kwa ule ule mfumo wa kuvutwa kama mbuzi mtukutu malishoni, nikaingizwa ndani na kutupwa chini. Afande! Sauti ikakoroma. Sauti nyingine ikaitikia. Iliitika kwa ukakamavu. Niliweza kuisikia kabisa. Nikalisikia hata lile agizo lililofuatia. Usisahau tochi na kamba. Kamba ngumu. Mpaka hapo vilishafikia vitu vinne: kiti, maji ya chumvi kwenye glasi, tochi na kamba ngumu. Laiti ningejua uzito wa mateso uliokuwa ukija kutua mwilini mwangu kutokana na vitu hivyo, basi ningeomba dua maalumu ya Muumba kuchukua uhai wangu pale pale. Badala yake nikawa mwenye kulia na kusisitiza sijafanya lolote, nisamehewe. Vitu vilivyoagizwa vikaja. Kamba ikatumika kufunga mikono yangu na miguu. Ilinyongwa kwa nguvu mpaka nikawa mwenye kuhisi ngozi yangu ikikaribia kuchimbwa. Kisha nikakalishwa juu ya kile kiti. Tochi ikanimulika usoni. Nikayabana macho kwa maumivu niliyokuwa nikiyapata. Sikuweza kuyafumbua. Kijana, nahitaji majibu ya kweli. Majibu ya kweli tu. Ukiniyumbisha, hiki kiza kinakwenda kugeuka kiama chako. Yule jamaa alitoa tishio. Sawa kaka, sawa, sidanganyi kaka, siongee uongo, haki ya Mungu tena. Nitasema ukweli, nitasema ukweli wowote, haki ya mama mzazi tena kakaangu. Viapo vyangu vikawa vingi. Nataka unieleze wewe na Sister Asta mna uhusiano gani? Mpaka kufikia dakika hiyo nilishaelewa ilipokuwa likitajwa jina la Sister Asta walimaanisha Debora, Debora Laswai. Nikajibu na nikaeleza ukweli wote. Nikawaambia kuwa ile ilikuwa ni siku ya kwanza mimi kuonana na huyo binti, japo kwa haraka haraka, lakini niliamini ilikuwa nikieleweka. Hata sauti ya yule jamaa iliyofuatia kuuliza iliakisi hilo, ilipunguza kidogo ukali. Umesema ulikuwa unaongea naye kwenye simu. Simu iko wapi? Mfukoni, nikawahi kujibu huku moyo wangu ukiamini simu hiyo ingekwenda kuwa ushahidi wa kila kitu. Yes, hii hapa ni sehemu ya tatu ya Sister Asta. Tunaona Doxa aingia matatizoni kisa huyu Debora Laswai. Je, nini kitatokea? Tukutane hapa pa Simulizi Club katika sehemu ya 4.